Kulikuwako watu wanne wenye ukoma kwenye lango la mji, wakasemezana, "Mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini muna njaa, nasi tutakufa humo; nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami; wakitufaidi hai, tutaishi; wakituua, tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha mienendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, "Tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi." Kwa hiyo.
Amen. Bwana asifiwe. Mungu, hawa jamaa walikuwa kambini. Ukianza mstari wapo wa ukikuja mlango wa 6 utapata hiyo mambo. Walikula samaki ya njiwa. Yaani wako na, yaani inasemekana ni kama Washami walikuwa na njiwa wengi sana. Samaki ya njiwa wanauza. Alafu samaki ya punda pia walikuwa wanauza. Njaa ya miaka 7. Lakini Mungu akatumia wenye ukoma wanne. Nami natangaza, sisi tumekaa kambini, sisi tumekaa kwa mambo mengi, sisi tumeingia 2024. 2024 iwe tofauti na 2023 kurudi nyuma. Bwana atumie hao watu wanne wakuja wasimame na wewe, kwa sababu shetani alikuwa ameshika vitu vyako. Lazima vitu vyako viachiliwe, lazima amani yako iachiliwe, lazima amani yako iachiliwe, lazima afya yako iachiliwe, lazima kibali chako kiachiliwe, lazima ndoa yako iachiliwe, lazima kazi yako iachiliwe. Tunatangaza watu wanne Wasamaria wema waje wasimame na wewe, wakupiganie, waende kwenye kambi, waende mahali ambao ulikuwa umezuiliwa, waende mahali ambao huko unatakwa, waende mahali ambapo ulikuwa umeshikiliwa. Tunatangaza mchana wa leo, wale Samaria wema waje wasimame na wewe mwaka wa 2024, wasimame na wewe na biashara, wasimame na wewe na ndoa, wasimame na wewe na school fees, wasimame na wewe na kazi, wakuajiri kazi. Mungu awatumie, wakuja wakuandike. Mungu awatumie, wasimame na wewe. Hao watu wanne walisema wacha twende. Walipoingia wakachukua mali wakaficha, wakachukua pesa wakaficha, wakachukua dhahabu wakaficha, wakasema hii ni ujinga aina gani? Twende tuambie mfalme. Jeshi la Shamu lilikuwa limebeba mali yote. Hivyo ndivyo anasema hivi, adui alikuwa amekusanya mali yako, amekusanya magari yako, amekusanya afya yako, amekusanya mashamba yako, amekusanya ng'ombe zako, amekusanya punda wako, amekusanya kuku zako. Leo tunamtangazia achilie, maana hiyo vitu havimsaidii yeye katika jina. Hiyo vitu havimsaidii, maana Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Hiyo vitu haisaidii shetani, hizo fedha hasaidii shetani. Aliiba kwako, anataka kuwa mtumwa wake. Aliiba kwako, aliiba mapema akajikusanyia. Leo tunamwambia aachilie, apenda asipenda, aachilie. Tunatangaza moto Wafalme wa Pili 1:10, tunatuma moto kwenye kambi yake sawasawa na Joshua 10:11. Tunaachilia mawe mazito yaanguke kwenye kambi ya shetani. Tunaachilia mawe yaanguke kwenye mahandaki, tunaachilia mawe yaanguke kwenye miamba, Ambapo wameshika vitu vyako, afya yako, achilie katika jina la Yesu. Tunatuma moto, tunatuma moto uende mahali, moto huu uende mahali wameshika vitu vyako, moto uende kwa mitungi, moto uende kwenye mito, moto uende kwenye milima, moto uende kwenye manyumba, moto uende kwenye barabara, moto uende kwenye misitu, moto uende kwenye makaburi. Mahali pengine walikuchukua wakakufanyia masisi, wakafunga biashara yako. Tumetuma moto uende mahali pale ili vitu vyako viachiliwe, ili Wasamaria wema wakurudi wasimame na wewe, warejeshe magari na mashamba, waachilie watu wa Mungu wajae mahali hapa. Zile maroho ambazo zimepigana na sisi kwa miaka mingi, zile maroho zinatuachilia, zikimbie, zikwende katika jina la Yesu. Tunatangaza moto kwenye mbingu ya pili, tunatangaza moto kwenye mbingu ya pili, sawa sawa na Waebrania 12:29. Mungu wetu ni moto. Tunatangaza moto kwenye bahari, iwe bahari Lake Victoria, iwe bahari ya Lake Turkana, iwe River Nile, iwe River Nzoia, tunatuma moto kwenye milimani katika jina la Yesu. Lazima uachilie, kama vile uliachilia mlango Bartimayo, kama vile Washamu walikimbia. Leo natangaza wale Washami walioshika amani, wale Washami walioshika afya, wale Washami walioshika huduma, wale Washami walioshika masomo, wale Washami walioshika vitu vyako, wamebeba kila kitu. Leo wakimbia waviachilie, leo wakimbia waviachilie, leo wakimbia waviachilie, leo wakimbia waviachilie katika jina la Yesu. Waviachilie mashamba yaachiliwe. Usimame, sema: Ee Mungu Baba, ninakubaliana na hilo neno, kama vile uliokoa Waisraeli walikuwa wamekaa na njaa ya miaka 7, ukatumia wenye ukoma wanne wakakula wakashiba. 2024 Bwana, tumia Wasamaria wema, watoke magharibi, watoke kaskazini na kusini, waje wapigane niaba yangu, ili vitu vyangu viachiliwe, mali yangu iachiliwe, biashara yangu iachiliwe, afya yangu iachiliwe, mashamba yangu iachiliwe, kazi iachiliwe, heshima iachiliwe, kibali kiachiliwe, nyota iachiliwe, amani iachiliwe katika jina la Yesu. Waliapa kwamba hawatakuacha, leo wanakuachilia, wapende wasipende, waliokaa kwa mwili, walioshika mwili wako hawataki upone, kila mara ni matatizo, kila mara wanarudia. Leo nawaamuru watoke ndani ya mgongo, nawaamuru watoke kwa mgongo, watoke kwa tumbo, watoke kwa kifua, watoke kwa mikono ya baraka, walioshika mikono ya fedha, walioshika mikono ya kulima, walioshika mikono. Leo natangaza, nimesimama kwa hii madhabahu, wakuachilie kwa jina la Yesu, wakuachilie. Wamekukandamiza, wanakuwazia mabaya, lakini Baba yako wa mbinguni anakuwazia mazuri. Wao wanakuwazia mabaya, wao walitaka ufe, nami natangaza hautakufa. Wao ndio watakufa. Waliotaka ukufe mapema, wewe ukufi mapema, wewe unaishi. Waliotaka usiendelee, wewe unaendelea. Walitaka usifanikiwe, wewe unafanikiwa. Waliosema utainuka, naona umeinuka. Waliosema utafanikiwa, naona umefanikiwa. Waliokuwa wameapa maishani mwako, wakatoa ng'ombe, Wakatoa mbuzi, wakakula kiapo ya kwamba alitushinda mwaka 2023, hata tushinda mwaka 2024.
Ninasema umewashinda, ninasema umewashinda, umewashinda, umefanyika kwa umeme, umefanyika kwa radi, umefanyika kwa moto. Watakapokuona, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7, wanakimbia mbele yako njia saba, njia saba, njia saba. Wasamaria wasimame na wewe, Wasamaria wasimame na wewe, na amuru watoke,